Wafanyabiashara, mwache kujifanya tunajua biashara. Unaenda unapata mtu ni yule anauza mitumba, anauza matrosa, anauza mashati. Na ukimuuliza hii unauza aje? Anaanza kukuelezea eti hii ni size fulani, hii inakaa hivi, hii ni Adidas, hii inakaa hivi. Mimi nashindwa, umeuliza bei. Lakini nao wanaanza kukuelezea hii ni kaki, hii ni jean, hii ni shati, hii inaitwa hivi. Yaani unaambiwa majina yote ya mitumba. Unaanza kwa shati, tunaenda kwa trouser, tunaenda kwa skirt, tunaenda kwa sidiria, tunaenda kwa kamisi, tunaenda hata panti, unaelezewa hii ni ya wapi na wapi na wapi na wapi. Badala ya kuambiwa straight to the point, uambiwe yani kama umekaa uambiwe kama ni pesa, hii inauza hivi, hii inauza hivi, hii inauza hivi, hii inauza hivi, lakini nashindwa. Yaani umeulizia bei baada wafanyabiashara nyinyi mnafanya kazi gani? Kama hamjui biashara, simuachane nayo, ama nyinyi pia ni waajiriwa. Kuna wenye biashara, nyinyi ni wafanyikazi, lakini nayo wenye wameachiwa hiyo kazi hawajui biashara. Ndio sababu unapata eti wanakuelezea hii ni haki, mara wanakuinulia mguu uone, mara wanainua huku mwingine, wanakuonyesha majina huku vile imeandikwa, mpaka unashindwa. Na hii ni biashara ama umekuja kufanyiwa introduction ya manguo, ama umekuja kuulizia pesa ni ngapi? Baada ya kuulizia pesa, badala ya kuambiwa, unaambiwa hii inaitwa hivi, hii iko hivi, hii iko hivi. Kwa mfano, nimekuja kuuliza bei ya serviette, na badala ya kuambiwa bei ya serviette ni kiasi fulani, idadi ya pesa ni kiasi fulani, unaanza kuambiwa hii inaitwa Rosi, hii inaitwa Kimfei, hii inaitwa hivi. Huyu amefanya biashara kweli? Nashindwa. Watu wengine sitawataja majina, lakini nawajua, na kila mtu ambaye nishaimuuliza bei ya nguo na akaniambia eti hii inaitwa hivi, badala ya kuniambia nauza 100, nauza 200, nauza 50, nauza 500, badala ya kuniambia eti hiyo bei, anaanza kuniintroduce eti hii inaitwa hivi, ama hii ni ile kali sana, hii ni kali, nakwambia, yaani nakwambia, badala ya kuambiwa hii ni kali kali kali. Wafanyabiashara mnatuangusha. Kama ni chapati, nikikwambia, nikikuuliza chapati ni pesa ngapi? Wacha kuniambia eti hii imepikwa na mayai, hii imewekwa tomato, hii imewekwa pilipili, hii imewekwa. Kama nimekuuliza bei ya mandazi, wacha kuniambia eti hii imewekwa ndimu, hii imewekwa powder. Yaani zile vitu ambazo zimechanganywa kwa hizo vitu. Wewe mfanyabiashara, si ujifunze na kutumia hii kwa biashara yako, ndio ukaweze kuattract customer. Customer, sauti yako mzuri ndio inawaleta pale. Hebu tembea kwa mwingine kama wewe ni wa hiyo aina ya kuintroduce manguo hapo na mandazi na machapati. Badala ama nikwambie, hebu fanya hivi, hebu niambie ni pesa ngapi hii kitu. Wewe lete do, lete do, nataka do, nataka do, yeye bwana, lete do na uambiwi ni pesa ngapi. Wewe ni mfanyabiashara wa wapi? Sasa nauliza, hayo ni maisha ya biashara, ni maisha ya hasla, ni maisha ya bei, ni maisha ama ni maisha gani? Kwa hiyo wewe mfanyabiashara, ukuwe rada na biashara yako, si introduction, ni biashara unafanya. Endelea kufanya biashara yako sawa sawa.